Kuna kitu wa Kenya ningependa kuongelea siku ya leo ambayo inaitwa PPC documentary yenye ilifanyika yesterday, na watu wengi wamekuwa wakishtumu hii PPC. Ukianza na huyu mbunge wa Homa Bay Town anaitwa Peter Kaluma ambaye anasema that PPC ikuwe banned Kenya. Sasa sijui watu wakitoka ODM wakiingia kwa side ya UDA huwa wanaachanga akili zao kwa sewage, wanaanza kutumia sewage ama nini? PPC imefanya documentary, imetuonyesha vile vijana wetu waliuliwa na vile watoto wetu waliuliwa na mwenye aliua, wengi wao walikuwa wanajeshi, mpaka wamevalia pachi ya wanajeshi hapa. Then some individual wenye wana support William Ruto from ODM, akina Peter Kaluma, mtu mkubwa mwenye hata hajatahiri Peter Kaluma, unasimama kusema that PPC hiyo kitu imeletwa kuincite. Kuincite mama yako ama kuincite nani? PPC jana ilituonyesha vile vijana waliuliwa. Yesterday wakati PPC ilikuwa inatoa hiyo documentary, watu watano waliuliwa hapa Kilgoris. Niliona MP wa Emurua Dikirr ambaye ni Johana Ng'eno akilia huko. Johana Ng'eno ni mtu wa UDA, mtu ya UDA ambaye hiyo shamba imegrabiwa na William Ruto, leader wa UDA. Na hiyo shamba walienda hao watu wenye waliuliwa walikuwa nasema, mbona mnakuja kugrab shamba yetu iko mpaka na mahindi? Wakauliwa watu watano. Mwenye anakomanda ama mwenye anatuma hao maaskari kwenda huko ni Murkomen. Murkomen anakuanga Interior Cabinet Secretary. Watu watano wakaenda na wote ni Wakalenjin. Hata kama Mkenya akiuliwa, hata kama ni Mkalenjin lazima tuongee. Mbona muue watu juu ya shamba? Mbona muue watu juu wanaongea ukweli? Like now, wakati vijana waliingia parliament, vijana wengi waliuliwa just because wa ku exercise rights zao na kusema ya kwamba hapa serikali inatukandamiza na hapa hizi vitu zenye serikali inataka kufanya hatutaki. Vijana wakauliwa more than 63. Then some few individual ambao wanajiita MP, members of parliament, wameanza kujustify hizo vijana wenye waliuliwa. William Ruto akiulizwa anasema hao walikuwa wakora. Wakora wa mama yako. Siwezi nikasema ni wakora wa baba yako juu sijui baba yako. Nauliza hawa wenye unasema walikuwa wakora, walikuwa wakora wa ndugu yako ama wakora wa baba yako ama ya mama yako? Juu uwezi ukatuma wanajeshi, utume maaskari, utume kila kikosi kwenda kuua vijana wenye wako na bunduki, hawakuwa na kitu yoyote. The only thing walikuwa nayo ni bendera, the only thing walikuwa nayo ni simu. Alafu unatuma wanaume wenye wako na bunduki, wenye walipata D minor wakaingia kikosi ya jeshi, wengine wakaingia kikosi ya askari, then unawatuma vijana wanaenda kuuliwa. Mr. William Ruto, kwani hii roho yenye uko nayo ni ya mnyama mgani? Hii roho yenye uko nayo hata simba naonanga akiona watoto wakimkimbilia, simba huwa anawakaribisha vizuri. Wewe roho yako hata hii si ya mnyama, ni kama roho yako ni ya shetani. Juu wewe una drive kwa kuua, kwa kumwaga damu. Zile damu zenye zimemwagika hapa Kenya mingi, nyingi zinaambatana na kesi yako. Jenye ningeambia wananchi wa Kenya, before 2022 ama 2027 tukienda kuvote, nataka kila mtu aweke hii clip ya vijana vile waliuliwa, weka kwa simu yako. Ukienda kupiga kura upate presidential candidate ni wawili, Fred Matiang'i na William Ruto. Uangalie hiyo video. Ukiona hii video vile vijana waliuliwa ni vizuri, upigie William Ruto kura. Ukiona hii vijana waliuliwa vibaya, upigie Fred Matiang'i kura. Mimi mwenyewe as a individual naenda kupigia Fred Matiang'i kura, na hakuna mwenye ataniambia niende kwa Ruto. Siwezi nikapatia support shetani. Mimi naendanga kanisa kuomba shetani ashindwe, alafu wewe unibebe unipeleke kwa shetani uniambie huyu ndio mtu mzuri, na mimi najua shetani ni mtu wa kuombea atoke kwa roho zetu ili tupate tukiwa na amani. So wale vijana wenye waliuliwa, William Ruto anastahili kupeana press conference, aseme vile familia inaenda kuwa compensated kila familia, na wenye waliua hawa vijana washikwe, wapelekwe kotini, kama ni ndani waingie, wahukumiwe, nao wakule marawe vile wengine wanakulanga marawe kia kamiti. Juu huwezi ukawa vijana wenye wana exercise rights zao. So nataka kuambia Wakenya, hii Kenya inaongozwa na wanyama. Hii Kenya inaongozwa na mtu mwenye hata hana roho ya utu, hana roho ya mnyama. So tuamke, tutetee nchi yetu ya Kenya, wa Kenya.
Tusiposimama tutetee nchi yetu ya Kenya, hii nchi yetu inaenda kuangamia. Na watu wenye wanaangamiza nchi yetu ya Kenya ni watu watano. Huyu ni William Ruto, huyu ni Murkomen, huyu ni Kindiki, huyu ni Farouk Kibet na Oscar Sudi. Hao ndio watu wanaangamiza nchi yetu ya Kenya. Tusiposimama hivi kidete tutetee nchi yetu ya Kenya, hii nchi yetu yote inaingia kwa moto. Juu kama vijana wanaenda ku exercise rights zao, wanapigwa risasi. Vijana hawakuwa na bunduki, lakini wakapigwa wakauliwa. So what next? PPC imekuja hapa inatuonyesha vile vijana waliuliwa. Juu Citizen iwezi katoa hiyo kitu, wakitoa wanafungiwa station. KTN iwezi, NTV iwezi. PPC is an independent, imekuja hapa imefanya investigation, wamesema ya kwamba hivi ndio waliuliwa, mwenye aliua ndiye hawa. Mpaka wanatuonyesha mpaka mwenye aliua. Then watu wachache wenye wako na meno yenye iko hapa imeharibika, sijui hiyo meno ndio wanatumia kama akili, akina Kaluma, unasimama ukianza kusema that PPC ilifanya vitu vibaya. Nataka kuambia Mr. Kaluma, hata kama wewe umesoma bwana, si watu wote wajinga kama nyinyi. Wengine tuko na akili. Na mwezi mkatubeba kama maiti, mtupeleke kwa William Ruto, then mu expect sisi tuanze kuimba wimbo ya William Ruto. Hakuna siku mimi Frank nitasimama nikiimba William Ruto. Ni heri kama ataiba kura 2027, aibe kura zake minus my vote. Hiyo ndio tu nimesema. Lakini chenye najua tu hivi, William Ruto 2027, mtutusi muongee vile mnaongea, mseme tuko na kura mbili, hatuna nini, lakini najua kitu najua William Ruto lazima aende nyumbani. Hata kama si Matiang'i atakuwa president, William Ruto lazima aende nyumbani.